Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao ulikuwa ukifanyika katika dimba la Mkapa, ambapo Simba Sports Club wameweza kutoa dozi nene kwa timu ya Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani katika mashindano yale ya Simba Super Cup. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba, gonga like, kwa sababu siku ya leo mnyama ameweza kuunguruma katika uwanja wa Mkapa, ambapo tuliweza kushuhudia mpira ukipigwa safi. Simba wameweza kutandaza soka safi, soka ambalo tumeweza kulishuhudia wachezaji wapya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wakionyesha uwezo safi. Mmoja ya wachezaji ambao wameweza kung'aa siku ya leo ni Larry Bwalya Kamuchacha ambaye aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la kwanza katika dakika ya 38 ya kipindi cha kwanza baada ya kupiga mkwaju, baada ya mchezaji Chama kupiga mpira na kumgonga mchezaji kisha kurudi na Larry Bwalya akamalizia na kuisaidia Simba kupata bao la kwanza. Lakini kwa upande wa Lal wakapata goli kupitia kwa Salim Mohamed dakika ya 44. Mpaka half time timu ya soka ya Simba ilikuwa ikiongoza ilikuwa imetoka kwa sare ya goli 1-1. Lakini katika kipindi cha pili tukamshuhudia Perfect Chikwende akaisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la pili. Anakuwa mchezaji huyu ameweza kuscore kwa mara ya kwanza na mchezo wake wa kwanza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya Morrison kupiga shuti na Chikwende akamalizia. Lakini kwa upande mwingine tukamshuhudia Bernard Morrison, mzee wa kukera, ameweza kurudi nyavuni mara mbili baada ya dakika 86 kupiga shuti kali, goli safi, goli ambalo limeweza kuwavutia watu wengi. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia dakika 89 mzee wa kukera Bernard Morrison akafumania nyavu kwa mara nyingine, ambapo kikosi cha kwanza cha Simba siku ya leo goli alikuwa ni Beno Kakolanya, 2 David Kameta, 3 Mohamed Hussein, 4 Kennedy Juma, 5 Jonyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 Larry Bwalya, 8 Clatous Chama, 9 Meddie Kagere, 10 Perfect Chikwende, 11 Francis Kahata, ambapo tulishuhudia wachezaji wao katika kipindi cha pili wachezaji waliweza kubadilishwa. Tukamshuhudia mchezaji Miraji Asmani Sheva aliweza kuingia akichukua nafasi ya Chama. Vile vile tukamshuhudia Ajibu aliweza kuingia na kuchukua nafasi ya Perfect Chikwende, bila kumsahau mchezaji Bernard Morrison aliweza kuingia na kuchukua nafasi ya Francis Kahata. Vile vile tukamshuhudia Chris Mugalu aliweza kuingia na kuchukua nafasi ya Meddie Kagere na bila kumsahau Mzamiru Yassin naye aliweza kuingia na kuchukua nafasi ya Lwanga, ambapo tumeweza kushuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kuibuka na ushindi mnono, ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Al Hilal, ikiwa ni mchezo wa Simba Super Cup, ambapo Simba wenyewe wanakuambia hashtag yao ni Road to Champions League, ambapo tunaona Simba wanajiweka sawa kwa ajili ya kuelekea katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeshuhudia wachezaji wawili wameweza kung'aa, Larry Bwalya pamoja na Bernard Morrison. Sasa tuambie kwa upande wako wewe unamchagua nani of the match, Larry Bwalya ama Bernard Morrison? Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina Didier Gomes ndiye mchezo wake wa kwanza na ameweza kuibuka na ushindi mnono.